Ni siku ya pili tangu kuchacha kwa makabiliano ya kijamii eneo la Mau Narok. Katika mkutano wa amani ndipo maafisa wa usalama walilazimika kutawanya baadhi ya vijana kutoka jamii hizo mbili pinzani.
Wacha tuwe brief.
Hayo yaliwadia huku mtu mmoja akidaiwa kuuawa tena leo kwenye ghasia hizo. Waziri wa usalama Joseph Nkaissery na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet walizuru eneo hilo la Olposimori, ambapo alionya kuwa yeyote atakayepatikana nje wakati wa usiku katika eneo hilo atakamatwa.
Kuanzia sasa it is a government responsibility. Usiku yote, wapi komanda ya hapa? Usiku yote anybody seen kumangamanga bila kwake, chukua hatua. Eh? Na hakuna, and I'm telling you, hakuna fine. You'll go in.
Polisi wanadai kuwa wamepata habari kuhusu mshukiwa wa mauaji ya wafugaji wawili, ambalo ni tukio lililosababisha nyumba zaidi ya 200 kuteketezwa na watu 2000 kufurushwa kwao.
Mnauana, hiyo ni ujinga gani? Kwa sababu mjinga moja ameua ng'ombe 40 kilometers away. Sasa imekuwa affect wewe hapa namna gani? Eh? Alafu nakamata hii kasia hii ati minda hii ati unakimbia hapa. Ulu itakuwa makosa kama JCR ikikukamata wewe njiani.
Waziri wa usalama ametaka maafisa wa usalama katika eneo hilo kujizatiti zaidi kudumisha usalama katika eneo hilo, mbali na kuwakamata wavamizi. Vincent Oduor, QTV.